Hope Impartation Ministry, taking gospel to the world.
Nataka kuzungumza leo ujumbe wetu wa siku ya leo. Ningependa kunena juu ya the purpose of our calling, yaani kusudi na lengo ya mwito wetu katika ufalme wa Bwana. Sisi zote tumekuja hapa, naamini kwamba tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kama haujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako, nafasi ipo, jipeane kwa Yesu, kwa sababu kule nje hakuna tumaini lolote ambalo lipo. Kwa hivyo katika ibada ya leo nataka kuongea the purpose of our calling. Kwa nini Mungu alituita akatuleta katika ufalme wake? Kwa nini wewe uko katika nyumba ya Bwana? Why are you there? Bwana Yesu apewe sifa. Na ningependa kusema kwamba kabla sijasoma neno katika kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba do not just stand and remain on the receiving end in the kingdom of God. Nataka kurudia vile nimesema, usikuwe tu mtu ambaye unakaa tu ule upande wa kupokea katika ufalme wa Bwana. Mungu, ninakuomba, kazi yangu imeharibika, bariki kazi ya mikono yangu. Mungu anakubariki, hiyo umepokea. Mungu, ninakuomba kwa sababu ya familia yangu, familia yangu imekuwa na mashida mengi, naomba uibariki. Mungu anaibariki, hiyo unapokea. Mungu, ninakuomba sasa, nimeshindwa kulipa ile loan iko kwa benki, naomba unisaidie. Mungu anakusaidia. Unakaakaa kidogo, oh Mungu, nasikia sasa huu mwili nimegonjeka hapa, sijui naumwa na kichwa, sijui niko na magonjwa ya aina gani, naomba uniponye, naomba hata nikienda ufunulie daktari ni wapi nimegonjeka. Na Mungu anajibu hilo ombi lako, unaenda unapewa dawa, unapona. That is to be on the receiving side of the kingdom of God. Kazi yako ni kuomba na kupokea na kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Hatustahili kuwa peke yake katika hiyo, nimesema the receiving side. Kuna watu wengi, na huu ni mtego mkubwa sana, na leo ndio nataka tuutegue kwa kila mwamini katika nyumba ya Bwana. Ibada ya siku ya leo, let us not only be on the receiving side. Oh, mchungaji, mimi naomba, nasikia kuna maroho zinanisumbua, I need deliverance. So you need deliverance, we pray for deliverance, and then after that, what are you going to do? Bwana Yesu apewe sifa. Oh, sina amani siku hizi, naomba niombewe amani. Amani inakuja, ndio hiyo. So after that, what are you going to do? Don't remain on the receiving side. Usikae tu kwa upande wa kupokea. Baba nipe, Baba nipe. It's not about me, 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 me in the kingdom of God. Sio juu ati Baba nifanyie, Baba nifanyie, Baba ni hapana. Hata wewe kuna kitu kingine unastahili kufanya. Praise the name of the Lord. Always give and dedicate your life also to do the work of God. Kila siku na wewe kwa upande wako peana na toa na ujipeane katika ufalme wa Mungu, kufanyia Mungu kazi. Bwana Yesu apewe sifa. The kingdom of God is all about give and take. Ufalme wa Bwana ni ufalme wa kutoa na kupokea. Kwa hivyo Mungu anakupea na wewe unatoa, unarudisha katika ufalme wake. Hivi ndivyo tunaweza kushinda vita nyingi ambazo mara nyingi katika ufalme wetu, katika maisha yetu zinatulemea.
sababu we are responding to the blessings of God in our life. Mara nyingi tunakuwaga na ile tunaitaga the selfish motive, yaani kujipenda, ya kwamba kama sio mimi si mtu mwingine, mimi tu ndiye ninataka, lakini hakuna mwingine anayetaka. Mafuta ikipakwa niko pale, ikifika ni kuwekelewa mikono niko pale, ikifika kuna milango inafunguka, huo mlango ni wangu. Yes, it is good, kwa sababu ufalme wa Bwana ni ufalme ambao unatupatia, lakini on the other side we are also supposed to respond. Yani ni kama tu kushukuru. Mtu akikufanyia kitu kizuri, hata wewe unanyosha mkono, unamwambia mtoto wangu alikuwa hana kazi, so tumesema leo tukuje tukuambie ni asante, shika hii 1000, kunywa tu kahawa, ndio hata wewe uone ya kwamba hatukupokea zile baraka ulitupea hivi tu bure. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore it's a challenge that I'm going to pose to you today, because there is a purpose that we were called to accomplish in the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo mwito wetu ambao kusudi kubwa na Mungu kutuita katika ufalme wake, it is a great commission. Great Commission, yani ni jukumu kubwa ambalo tumeitiwa. Hatujaitwa kuja kukaa chini katika nyumba ya Bwana. Hatujaitwa kuja kujenga hii cathedral. Hii cathedral tumeijenga tu kwa sababu tunataka kukaa ndani tusinyeshewe. Bwana Yesu apewe sifa. But this cathedral will never ever enter in heaven. Sisi hatujaitwa kujenga empires. Hatujaitwa kujenga himaya na milki na falme. Hapana, tumeitwa kujenga ufalme wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ninaposema wiki hii inakuja tuko na maombi, na ile wiki ingine tunaingia katika mavuno, lazima ujiulize kwa moyo wako, mimi katika hizo wiki mbili, where shall I be counted in the kingdom of God? Utahesabika wapi? Ama bado tutakuwa na wiki mbili ambazo siwezi kupatikana. Kazi yangu inanifungaga sana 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 sana. Zamani nilikuwa ninapatikana, lakini siku hizi wira na waingihire muno, kazi kazi kazi, siwezi kupatikana. Hiyo tumeashia wale ambao hawana kazi. There is nobody ambaye hana kazi. Hata kulala nyumbani ni ka. Kwa hivyo I want to pose a challenge to every member in this church today that Mungu anataka tuonyeshe kufanya kazi katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mniruhusu niweze kusoma katika Mathayo 16, tuangalie pamoja nanyi katika mstari Mathayo 28 mstari wa 16. Unasemaje? Unasema ya kwamba unasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus had appointed his disciples, had an appointment with his disciples on a higher place to teach them on the purposes of their calling. Ningependa utangulie kwa kuandika hivyo, that Jesus had appointment with his disciples on a higher place to teach them on the purposes of their calling. Praise the name of the Lord. Bible inasema Yesu alipokufa pale msalabani na akafufuka, alipatia wanafunzi wake appointment, akawaambia katika mstari wa 16, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. So kuna mahali Yesu anatuita, kuna mlima ambao Yesu anatuita tusimame ndio tuweze kuelewa kusudi la mwito wetu. Tukikaa tu pale tu katikati ya watu, hatutaelewa lengo na kusudi la mwito wetu katika ufalme wa Bwana. Na ndiposa Yesu akaita wale wanafunzi wake Mlima fulani, akawaambia ya kwamba nataka niwaambie mwito wenyu uko kwa njia gani. We need to understand kwa nini tumeitwa katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bible inasema mstari ule ambao ni mstari wa 17, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Listen to me. Moja wapo ya adui wa mwito wa Mungu katika maisha yetu ni shaka. Ukiwa mtu ambaye hauamini ama hauelewi kusudi la mwito wako katika Bwana, wewe ni mtu ambaye unaona shaka. Wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu miaka 3.5, lakini wakati Yesu alikufa na akafufuka na alikuwa anawaelezea, alipokuja kuwatokea pale baada ya kifo chake na kufufuka kwake, Biblia inasema walimsujudia, lakini Biblia inasema lakini baadhi yao waliona shaka. Sasa tunajua wale waliona shaka ni akina Tomaso na wengine, maana Biblia inasema baadhi yao, baadhi ni kumaanisha some of them. Kwa hivyo Tomaso ndiye mtu ambaye tumeelezwa vizuri, aliambia Yesu siwezi kuamini mpaka niguze katika vidole vyako. Lakini pamoja na hawa waliweka shaka watu kadhaa wa kadha. Sasa ningependa kuleta neno hili katika kanisa la siku hizi. Tunawezaje kujua kwamba wewe una shaka juu ya mwito wako na juu ya kwamba Kristo anataka umtumikie kwa sababu ya kukosa kujiavail when we have something that we need to do in the kingdom of God? You are not available. Bwana Yesu apewe sifa. Umefungwa na kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kazi yako inakufunga, haikupeagi nafasi ya kutumikia Bwana, basi ni kumaanisha kwamba huyu Yesu una shaka na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu you have other permissions. Una ruhusa zingine katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama rafiki akikuhitaji, utapatikana kwa kikombe ya chai. Kama kuna maombolezo ya rafiki, utaenda, utapatikana. Kama kuna mazishi ya rafiki, utapatikana. Lakini ikifika ni maombi, ikifika ni kwenda out door to door kuhubiri injili, ai, siwezi kupatikana. Tafadhali naomba mnielewe kwamba sijapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini uko na shaka na Yesu ambaye amekuita, lakini una confidence na rafiki? Afadhali udumishe urafiki wako na marafiki, lakini uhusiano wako na Yesu haujali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nataka kusema kwamba the purpose of our calling is a great commission. Ni jukumu kubwa la kumfanyia Bwana kazi. Ningependa ujiulize kwa moyo wako, ninagawia Mungu masaa gani? Because we cannot talk about serving God without talking about time. Hatuwezi kuongea mambo ya kutumikia Bwana bila kutaja muda na wakati. Kuna mambo mengi mawili ambayo huwa tunapewa na Mungu, time and opportunity, muda na nafasi. Kwa hivyo kama hauwezi kugawia Mungu muda wako, kama Mungu hawezi kupata masaa yako kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya kumwendea, if God cannot have a slot of your time kwa sababu ya kitu kinaitanishwa na ufalme wake, basi hapo ni kumaanisha kwamba bado ungali na shaka na huyu Mungu. And you know one of the shaka ambayo tunakuwaga nayo kwa sababu ya ufalme wa Bwana? Sasa nikifanya hivyo nitafaidika aje? Sasa kumesemekana kuna maombi, nikiomba nitafaidika kwa njia gani? Sasa kuna hiyo crusade. Sasa hii crusade mi ati niende niambie watu waokoke, nikiambia watu waokoke nitafaidika kwa njia gani? Praise the name of the Lord. But let me say, as our first preacher ametuzungumzia asubuhi ya leo, that it is not in vain to serve God. Sio bure kutumikia Bwana. Let us reschedule our time kwa sababu ya kazi ya Bwana. Hebu tuwe na muda kwa sababu ya Mungu.
Let God count in our time. Praise the name of the Lord. Because kama Mungu hatahesabika katika muda wetu, kwamba sisi tunapatikana tu siku ya Sunday, tunakuja tunaketi hapo, tunasikia first service, tunasikia worship, tunasikia choir, tunasikia mahubiri ya mchungaji, ikiwezekana tunaombewa, ikiwezekana tunasalimia marafiki, but in the course of the 6 days we cannot slot even a small time for fellowship. We cannot slot a small time kwa sababu tumeambiwa tutaongoza ushirika fulani. Hapo kutakuwa na shida. Bwana Yesu apewe sifa. So our main purpose in the kingdom of God is to do the Great Commission. And doubt is the enemy of understanding God's purpose in our life. Shaka ni adui mkubwa wa sisi kuelewa makusudi na lengo la Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuangalie pamoja na wewe jambo la muhimu sana ambalo tunahitaji kuelewa katika mwito wetu. In the book of Matthew 28 and verse number 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Moja wapo ya mambo ambayo tunahitajika kuelewa katika maisha yetu is that all power belongs to Jesus. Katika mwito wetu tunahitaji kujua kwamba hatujitegemei kwa utendakazi huu. Tunategemea mwenye alipewa mamlaka na uwezo. Let us serve God knowing that the work of God is always powered by God himself. Kazi ya Bwana inawekwa nguvu na Mungu mwenyewe. Kila Mungu anataka tu ni kujitoa. Yesu alipowatokea wanafunzi wake, alipoona wako na shaka, maana walikuwa wameona amekufa, Jesus had to reaffirm ya kwamba bado mimi ndio niko na mamlaka. Hata kama nilikufa, niliwaambia nitakufa, ndio niyatoe mamlaka yote ya kule mbinguni na hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. So let us give and let us dedicate ourselves to the work of God. Kwa sababu Mungu ndiye anapeana uwezo wa kufanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. We must depend on his power to help us do his work. We should depend on his direction. Wapendwa, wakati tunaingia katika wiki hii ya maombi na tunapoingia wiki ile ingine ambayo ni wiki ya uinjilisti, lazima tutegemee nguvu zake. Ule mwito ambao Mungu ametupatia sisi, hatuwezi kufanya kitu chochote bila uwezo wa Mungu. Amesema ya kwamba mimi ndiye mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kwamba kila tawi ambalo liko ndani ya huu mzabibu ambalo linazaa mazao, Baba yangu hulitengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, chochote mtakachoomba mtapewa. So let us abide in Christ ambaye ni mwenye nguvu zote. Let us give ourselves into the work of bringing people in the kingdom of God. Ebuni tusikatae na dhahabu ambayo ni ya ufalme wa Bwana kuambia watu wengine vile Yesu anaweza kuokoa. Wacha wazee wajitoe, wacha wamama wajitoe, wacha vijana wajitoe. Let us not just keep with the salvation and the power of salvation. Praise the name of the Lord. Ebuni tujitokeze kwa sababu ya kuletea watu habari njema ya ufalme wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, as we prepare ourselves to go out there bring people in the kingdom of God, tuelewe ya kwamba all the power belongs to Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie pamoja na wewe, tuangalie jambo lingine tunastahili kuelewa katika mwito wetu na kusudi la mwito wetu ambalo ni kazi gani ambayo tumepewa. Tukiangalia Matthew 28 verse 19, 8 verse 19 nasema basi enendeni. Kwa hivyo katika mwito wetu kuna hali ya kuenenda. Can you turn to your neighbor, mwambie katika mwito wetu kuna hali ya kutumwa. Bible inasema enendeni.
Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo yoyote ambaye haenendi kwa sababu ya Mungu, Mkristo huyu amepungukiwa. Hatimizi sheria ya mwito wake katika ufalme. Yesu akawaambia, basi enendeni. Kwa nini mnaenenda? Mnaenenda kwa sababu mimi ndiye mwenye mamlaka na mimi ndiye mwenye uwezo. So na mimi ninawatuma through that authority. Tumetumwa kwa ile mamlaka ya Bwana. Tumetumwa kufanya kazi katika mwito wetu. Anasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tuna jukumu wapendwa, si kukaa tu hapa kwa nyumba ya Bwana, si tu kusema na kutoa ushuhuda. Tuna jukumu, tunaambiwa enendeni. Kwa hivyo lazima kutoka wiki hii tuanze kuenenda. Even before we get into the week of evangelism, let us start going out. Let us, tukikutana na mtu acha tuanze kumwambia habari ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes share with other people about that God ambaye uko naye. Hata kama ni customer, share na yeye juu ya huyu Yesu. By the way, injili inakuwa kitu rahisi sana. Inakuwa tu kumwambia mtu naitwa fulani fulani na nimeokoka nampenda Yesu. Je, wewe unampenda Yesu? It is as simple as that. Sasa atakwambia huyu Yesu simpendi. Utamuuliza kwa nini haumpendi Yesu? Atakueleza sababu zake. Na zingine utapata kwamba ni za Wakristo. Mimi sipendi maana naona Wakristo wakiwa hivi na hivi. Zingine atakwambia sitaki maana sijui habari hizo. Unamwelezea Yesu anakupenda, alikufa msalabani kwa sababu yako. Alafu baadaye kabla hujamalizana na yeye unamwambia enda ufikirie hiyo maneno ambayo nimekuambia na upeane maisha yako kwa Yesu. The gospel of our Lord Jesus Christ is in its simplicity. Injili ya Yesu iko katika urahisi wake. It's not ati sermon ya dakika 30, dakika 2 umehubiria mtu na imeisha, umemwachia akate kauli. Bwana Yesu apewe sifa. But we must find time. Lazima tutafute muda. Kati ya dakika 30 ambayo mtakaa na mtu mkiongea biashara, tafuta dakika 2-3 mwambie upendo wa Kristo. Watu wengi hawajaokoka sio kwa sababu hawataki kuokoka, lakini wamekosa mtu wa kuambia upendo wa Yesu jinsi ulivyo. Kwa sababu sisi wokovu tuliufungia ni wetu. Tukikutana na mtu mwingine tunaongea mambo ya BBI. Tukikutana na mwingine biashara. Tukikutana na mwingine ati wewe ulisema maneno yangu gani? Tukikutana na mwingine nilisikia. Hapana, sisi kama watu wa Mungu, we have a great commission. We have a higher calling. Tumetumwa, we are in mission. Kila mahali tunaenda tumetumwa. Yesu aliwaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mambo ya kuambia watu waje kwa Yesu sio mambo ya bishop. It is a collective responsibility ya kila mmoja wetu. Popote unafanya kazi, hata kama uko sokoni, wewe sema habari ya Yesu. Mtu akisema ninataka kuokoka, wacha kuita bishop, ombea huyo mtu, muongoze. Kumbuka vile bishop anaongoza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Biblia inasemaje? Inasema hivi, inasema enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tumepewa jukumu ya kubatiza na kuleta watu katika ufalme wa Bwana. Mstari wa 20 unasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. This is a blessed assurance kwamba tukikubali kufanya hii injili, tukikubali kuitika mwito wa kwenda kuleta watu katika ufalme wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba niko pamoja nanyi hadi katika mwisho wa safari yenu. Kila wakati unastahili kuwa na ujasiri na ukakamavu, kwa sababu hata korona ikikuja Tunaelewa Yesu yuko pamoja nasi hadi katika mwisho wa dahari. Uoga mwingine tunakuwa nao kama Wakristo hautokani na ukali wa shetani, unatokana na kutoelewa neno la Bwana. Kwa sababu kama umetumwa na yule alikutuma ni president, ni nani atakusimamisha kwa hiyo safari yote? Bwana Yesu apewe sifa. So we have a blessed assurance in our life. But the only way, njia moja ya kufurahia ulinzi wa Yesu, njia moja ya kufurahia kuandamana na huyu Yesu, njia moja ni kuhakikisha tunatembea kwa utiifu wa kusudi letu la mwito kuleta watu katika ufalme wa Bwana. Speak to people about Jesus. Onyesha watu habari ya ufalme wa Bwana. Ukitaka kuwa na raha ya wokovu, shiriki na wengine habari ya huyo Yesu uko naye. Ukimfungia ndani yako, hatakuwa akionekana kufanya kazi. But every time you share with other people about the kingdom of God, unafurahia kwa sababu unaona watu wakimkubali huyu Yesu, kwa sababu wanamhitaji katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mniruhusu niweze kuambia kwamba tunahitaji kurejelea imani ya kwanza, ile tunaita the old faith. Praise the name of the Lord. The old faith is the faith whereby we gave Jesus first priority in our life. Turejelee imani ya kwanza, tunaweza kuiita imani ya kale, na imeandikwa katika kile kitabu cha Warumi 1:16. Tuangalie pamoja na wewe kitabu cha Warumi 1:16. This is where we are headed to. This is what we need to be reminded kama kanisa, ya kwamba lazima turudie injili ya Yesu na turudie imani yetu ile ya kwanza. Warumi, tunasoma Warumi sura ya kwanza 16. 1:16. Warumi 1:16. Natamani nisome kwa lugha ya Kiingereza, ya Kiswahili, kwa sababu ya Kiswahili ya Kiingereza inasema vizuri, lakini pia natamani pia nisome hapa katika lugha ya Kiswahili. Inasemaje? Inasema 1:16. Inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Praise the name of the Lord. Injili ya mwanzo ni injili ya kutoaibikia Kristo. Harun, sijui imekuwaje siku hizi tunaaibika kwa sababu ya Kristo. Sijui imekuwaje siku hizi Kristo ni namba 2 kwa maisha yetu. Namba 1 ni urafiki wangu na mtu fulani. Namba 1 ni kazi ile mimi ninafanya, ile inanilisha every day. Namba 1 ni rafiki yangu ako na mazishi mahali fulani. Namba 1, rafiki yangu ako na udhoni mahali fulani. Hiyo ninaweza kupatikana. Lakini ikifika katika habari za kumtanguliza Kristo, hapo sijui nitaanza wapi, nimalizie wapi. Paulo mtumishi wa Bwana anasema hivi, kwa maana sionei haya Injili, sionei haya. Kwa nini tunashindwa kutembea katika mwito wetu ambao Biblia inasema it's a great commission? Kwa sababu tuna haya ya kumkiri Yesu katika kongamano la watu. Kushonoka.